Ya mwezi Juni tulienda Songea na huko tulisikia kwa habari ya kuogopa watu. Wengi tunauthubutu, lakini tunaogopa watu. Wengi tuko tayari kufanya makubwa, lakini tunaogopa watu. Wengi tunajua mahali tunasali kwamba kuna ukengeufu, lakini tunaogopa watu. Wengi tunaijua michezo michafu ya manabii, lakini tunaogopa watu. Kuogopa watu kulimukosesha Sauli ufalume. Kuogopa watu kutawanyika kulisababisha Sauli apoteze ufalume. Najua hili ni kosa, lakini siwezi sema kwa kuwa ninaogopa watu. Najua hapo wamekosea, lakini siwezi sema kwa kuwa naogopa watu. Najua tumeacha njia, lakini nikiondoka naogopa watu watanishangaa. Najua yule anaonewa, lakini nikiongea naogopa watu watanichukia. Martin Luther aliwahi ni heri adui anayeongea kuliko rafiki aliyenyamaza. Mambo yanazidi kuharibika katika jamii kwa sababu ya kuogopa watu. Wanawake wanavaa kiumalaya tena wa Bwana sifiwe, lakini hakuna wa kuambia. Akijitokeza wa kuongea, watu wanamjia juu kwamba Mungu angalia moyo, wewe ogopa watu. Wanyakyusa wanasema uli mundu nkigoti kutila na bandu. Watu wanaonewa mbele ya wengine, wengine wamenyamaza, wanaogopa watu. Wokovu unadharauliwa, hakuna wa kusema. Kwa nini wanaogopa watu? Tamko lolote linatolewa linalopingana na Mungu, lakini watu wa Mungu wanaogopa watu. Mungu anasema namtafuta mtu atakayependeza moyo wangu, yani ambaye hataangalia yale yanayofurahisha watu, yani atakichukiwa na anaowasaidia. Jambo kubwa, asiogope watu. Najua hili ni kosa, lakini siwezi sema. Kwa nini? Kwa kuwa ninaogopa watu. Najua hapo wamekosea, lakini siwezi sema kwa kuwa naogopa watu.
Tumeacha njia, lakini nikiondoka naogopa watu watanishangaa.
Unakufa na woga wako.
Najua yule anaonewa, lakini nikiongea naogopa watu watanichukia.
Basi una roho ya unyama. Wanadamu sasa mna roho ya unyama, yaani asipokukuta wewe na wewe anakukuta.
Wahubiri wengi wanahubiri vitu vya ajabu ajabu. Kwa nini wanaogopa watu kutawanyika? Wahubiri wengi wanalazimika kuongea vya kishetani shetani. Kwa nini? Hivyo ndivyo watu wanataka. Sasa makanisa ni uganga wa kienyeji ulioupdatiwa kwa jina la kanisa. Ni kusikia tu shetani, wachawi, mapepo, majini na watu. Prophesy man of God. Injili ya leo safi sana. Ukienda kwingine unasikia pokea roho ya kibali. Huu ni mwaka wa kushangilia kwako, wabaya wako wanakwenda kuangamia, na watu tunapokea. Sasa angalia maisha ya watu wenyewe, wamejaa midhambi na wataki wakemewe kwa sababu watachukia. Ukienda kwingine basi ni mikwaya kutikisa viuno, ukifungia mikwaya wanahama. Ukienda huku kwingine utaikuta mizee ya kanisa haitaki maombi na njia zao hazieleweki, lakini hakuna wa kuigusa. Hapo imefika. Mchungaji akitaka kuondoka basi awaguse hao. Kwa wimbo huu nataka wainuke mashujaa ambao hawataangalia watu.
Nataka Elia wa sasa, Daudi wa sasa, Musa wa sasa na Yeremia wa sasa.
Kupitia wimbo huu, wimbo huu ufanye dukuduku ndani ya mtu
Nataka Paulo wa sasa, Petro wa sasa, Yohana wa sasa na Mikaya wa leo.
ili atokee. Yule Yohana Mbatizaji aliyekwenda kumwambia Herode ni vibaya kuoa mke wa mdogo wako,
Atoke Danieli, Debora wa sasa, Priscilla wa leo, asitike mwingine.
na iwe hivyo. Na mwanamke jeshi kubwa kweli, sio mdomo tu,
Nataka Elia wa sasa, Daudi wa sasa, Musa wa sasa na Yeremia wa sasa.
kamanda. Hey. Wimbo huu ufanye kitu kwenye moyo wa mtu fulani,
Nataka Paulo wa sasa, Petro wa sasa, Yohana wa sasa na Mikaya wa leo.
atokee, aonekane. Mungu na usukume moyo mmoja
Atoke Danieli, Debora wa sasa, Priscilla wa leo, na Sintike mwingine.
kupitia wimbo huu. Oh, na iwe hivyo kwa jina la Yesu.